Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sada Nasor. Tutakusomea habari za kitaifa pamoja na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa studio na Sofia Amani, na kwenye upande wa michezo leo tutakuwa naye Muhammad Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Tanzania yaahidi kuendelea kutekeleza miradi ya maendeleo. NMB yatambua ukwasi wa kukopesha hadi shilingi bilioni 515 kwa mkupuo mmoja. Na katika habari za kimataifa, Palestina watafuta makazi baada ya amri ya kuondoka katika ukanda wa Gaza.
Naam, karibu mtazamaji, na moja kwa moja tuanzie katika serikali yetu ya Tanzania ambayo itaendelea kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji ili kuboresha sekta ya biashara pamoja na kutatua changamoto zinazowakabili wafanyabiashara. Kutoka viwanja vya Sabasaba, Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa maonyesho 48 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba, akiwa ameambatana na mgeni wake Rais wa Msumbiji Filipe Jacinto Nyusi. Amesema Tanzania itaendelea kutekeleza miradi ya maendeleo kufuatia ukuaji wa sekta ya biashara kupitia nyanja mbalimbali ikiwemo maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba.
Nalotaka kulisema ni kuhusu kauli mbiu ya mwaka huu inayosema Tanzania ni mahali sahihi kwa biashara na uwekezaji. Na kupitia kauli mbiu hii na maonyesho haya ya biashara, au niseme maonyesho haya ya biashara ni nyenzo katika kuchochea maendeleo ya ukuaji wa sekta mbalimbali za kiuchumi. Tangu yaanze mwaka 63, maonyesho haya ya Sabasaba yamejizolea sifa nyingi barani Afrika na duniani kwa ujumla. Nafurahi kuwa maonyesho ya mwaka huu yamekutanisha zaidi ya makampuni 3486 kama yalivyochambuliwa hapa ya ndani na nje ya nchi.
Akizungumza katika maonyesho hayo, Rais wa Msumbiji Filipe Jacinto Nyusi amesema kitendo cha yeye kufungua maonyesho ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba ni hatua ya uboreshaji mahusiano na ushirikiano katika kukuza biashara baina ya mataifa hayo mawili, huku akiipongeza Tanzania kutokana na kuwa miongoni mwa mataifa 10 yaliyowekeza zaidi katika nchi ya Msumbiji.
Ingawa Tanzania ni moja ya kundi la nchi za Kiafrika 10 top 10 zilizowekeza zaidi nchini Msumbiji katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, kati ya mwaka 2018 na 2023, jumla ya biashara za nje za nchi zetu hizi mbili katika uagizaji na mauzo ya nje ilifikia karibu dola milioni 250 tu. Mtiririko wa uwekezaji kutoka Tanzania hadi Msumbiji ulikuwa dola za Kimarekani milioni 140 tu kati ya mwaka 2013 na 2023. Ukiangalia kwa makini data zilizotajwa hapo juu, hafla ya leo itasaidia kwa kuchochea, kama alivyosema dada yangu, chochea moyo wa ujasiriamali kwa ajili ya kukuza ukuaji na maendeleo ya kiuchumi ya pande zote kupitia kuwezesha biashara na uwekezaji wa kibinafsi katika nchi zetu hizi mbili pamoja na mitaji ya nchi za nje.
Awali wakizungumza katika uzinduzi huo, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Omar Saidi Shaban, Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Tanzania Bara, Exaudi Kigahe, na Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, Bi Latifa Hamisi, wamesema maonyesho hayo ya mwaka huu yamehusisha kampuni zaidi ya 3,000 huku yakitegemewa kutembelewa na wananchi zaidi ya 300,000 kufuatia maboresho yaliyofanywa na serikali.
Mheshimiwa Rais, hao ni watoto kutoka Zanzibar, Unguja na Pemba, wanatoka Dodoma, wanatoka Monduli. Kwa hiyo shule zile za serikali za vijijini na wao wanapata fursa kila mwaka. Huu ni mwaka wa tatu tuna programu hiyo ambayo inawapa fursa na wao kuijua Sabasaba. Kuna mikoa mbalimbali unasikia kuna maeneo yanaitwa Sabasaba, lakini hawaja experience ile Sabasaba yenyewe. Programu hii inalenga kuwarithisha Sabasaba kukaa kwenye vichwa vyao, hatimaye kushuhudia. Watoto hawa leo wametengeneza historia kubwa sana Vichwani mwao kwa kushuhudia historia, na wameingia katika historia ya maonyesho 48 kwa kuwa wamekushuhudia wewe na mgeni wako rasmi katika maonyesho ya 48 wamekukuta. Kwa hiyo itakuwa historia na furaha kwao, wakifika nyumbani watawasimulia wenzao.
Maonyesho hayo yameanza tangu tarehe 28 ya mwezi Juni, huku leo yakizinduliwa rasmi na marais hao wawili, ikiwa ni sehemu ya ziara ya Rais wa Msumbiji nchini Tanzania, Filipe Jacinto Nyusi, ambaye yupo nchini kwa ziara ya siku 4.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza ufanyaji kazi kwa ushirikiano kati ya serikali na taasisi za dini nchini ili kuendelea kujenga amani, umoja na mshikamano. Nezia Masinde anaeleza zaidi.
Waziri Mkuu ameyasema hayo leo Jumatano wakati akiwasilisha salamu za pongezi kutoka kwa Rais Dr. Samia kwa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Mhashamu Wolfgang Pisa, ambaye pia ni askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi, kwenye makazi ya Askofu Mtanda mkoani Lindi. Amesema kuwa serikali inatambua mchango mkubwa unaotolewa na taasisi hizo ambao huleta matokeo chanya kwa ustawi wa taifa, huku akiahidi kwamba serikali itaendelea kumpa ushirikiano wa dhati wakati wote.
Mheshimiwa Rais anakuombea sana. Shukuru sana. Na anakuombea kwenye majukumu haya mapya uendelee nayo. Mheshimiwa Rais kama kiongozi wa serikali, namuona namna ambavyo anasisitiza watendaji wake, wasaidizi wake kufanya kazi pamoja na taasisi za kidini. Kanisa Katoliki Tanzania ni moja kati ya taasisi ambayo tumekuwa na mahusiano nayo kwa muda mrefu sana, na tunashukuru tunapata ushauri, tunashukuru yako mambo ambayo huwa mnasaidia katika kuifanya nchi hii iendelee. Mshikamano wetu ndani ya nchi, umoja wetu ndio unaozaa utulivu na amani ndani ya nchi.
Kwa upande wake, Mhashamu Askofu Pisa amemshukuru Rais Dr. Samia kwa salamu za pongezi za kuchaguliwa kwake kuwa rais wa TEC. Uchaguzi wa viongozi wapya wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC ulihusisha nafasi za rais, makamu wa rais na katibu ulifanyika Juni 21 mwaka huu, ambapo waliochaguliwa ni Mhashamu Wolfgang Pisa, askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi, rais wa TEC Mhashamu Eusebius Nzigilwa, askofu wa Jimbo Katoliki la Mpanda, makamu wa rais, na Padre Charles Kitima, padre wa Jimbo Katoliki la Singida, ambaye amekuwa katibu mkuu wa baraza hilo.
Katika hatua nyingine, serikali imesema itaendelea kusimamia na kukuza uadilifu wa maadili kama msingi wa maendeleo endelevu kupitia sera na sheria bora kwa kushirikisha wadau wa kidini, elimu na jamii na kuendeleza utamaduni ambapo maadili yatajumuishwa katika kila sehemu ya maisha ya Mtanzania. Taarifa hiyo inasomwa studio na Kamila Mbwana.
Hayo yamebainishwa leo na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko katika uzinduzi wa kitabu kiitwacho Mmomonyoko Maadili Nani Alaumiwe, ambacho kimeandaliwa na kuandikwa na Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania BAKWATA, makao makuu jijini Dar es Salaam. Dr. Biteko ameiagiza Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kushirikiana na wadau kuhakikisha inasimamia na kushiriki na familia katika malezi bora na maadili, huku ikitaka pia sekta ya utumishi wa umma na utawala bora ihakikishe kwamba ndani ya taasisi za umma na serikali inaongoza kuwa mfano bora kwenye jamii juu ya maadili.
Ni bora uitwe mshamba, lakini umesimamia misingi ya maadili ya Kitanzania. Inakupa utamaduni uliotambulika. Na mimi nawaambieni Waislamu wa Tanzania na Watanzania wote mlioko humu ndani, taifa lolote ambalo halina utamaduni linalojivunia, taifa hilo limekufa hata kabla halijazikwa. Tuwafanye watoto tunaowafundisha mashuleni wawe watoto wanaojitegemea badala ya kutamani kuhudumiwa. Nilipata bahati ya kualikwa na wamiliki wa shule binafsi, nikawaambia jambo moja. Nikaambia, ninyi ni kweli mnafundisha watoto wanafaulu vizuri, lakini na changamoto moja naiona, watoto mnaowazalisha ni kwa kiwango gani wanaweza kujitegemea. Mtoto mdogo toka akiwa mdogo anahudumiwa kama afisa, ana mtu hadi wa kumchongea kalamu, anakuwa mama hajui kufua hata nguo zake.
Hajui hata kupika wala kupika chai ya familia yake. Lakini mpe nafasi ya kuzungumza, mashallah, utashangaa. Lakini hawezi kujitegemea. Taifa la namna hiyo litakuwa taifa rahisi tu mtu yote kuja kuligeuza, kwa sababu lina taifa la watu ambao hawezi kujisimamia.
Kwa upande wake, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana amesema kitabu hicho kitasaidia katika kujenga, kusimamia na kukuza maadili kwa Watanzania. Naye Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima amesema wizara hiyo itatumia kitabu hicho kama rejea katika machapisho yanayolenga kukemea ukiukwaji wa maadili nchini, huku Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Yusuf Masaun akibainisha kwamba umefikia wakati kwa jamii kujitafakari na kuchukua hatua.
Wafanyakazi wa kiwanda cha chai Luponde kilichopo halmashauri ya mji wa Njombe wamegoma kufanya kazi kiwandani hapo wakilalamikia kutolipwa madai yao kwa zaidi ya miezi 4 na mafao yao ya mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF yakifikia bilioni 1.3 ambayo bado hayajapelekwa katika mfuko huo. Taarifa zaidi na Ibrahim Godfrey Mlele kutoka Njombe inaeleza zaidi.
Wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Gwakisa Kasongwa, wafanyakazi hao akiwemo Hashim Musa ambaye ni mwenyekiti wa wafanyakazi wa mashambani wamesema wameshindwa kukidhi mahitaji yao ya kila siku baada ya kutolipwa mishahara yao kufuatia fedha ambazo wanadai kampuni ya DL kwa muda mrefu hivi sasa.
Kwa kweli kwa hili kama sisi tumekosa imani na mwekezaji. Ukifuatia hata hotuba ya jana Mheshimiwa Rais mpendwa alisema tuwalinde wawekezaji. Je, kwa mwekezaji kama huyu tunamlindaje? Sisi tunachokiomba pia serikali ituondolee huyu mwekezaji, ili kama ameshindwa hata sisi wenyewe tutazalisha, kwa kuwa chai yetu tunaipenda. Luponde ilishawahi kushika namba 1 duniani kwa uzalishaji bora wa chai na tuzo tuliipata.
Labda chai imeingia kwenye shida. Mimi nakataa. Tunaona wenzetu Unilever nao wako kwenye chai hivyo hivyo, lakini wamepata hadi bonus mara mbili mshahara, wako kwenye chai hii hii. Sasa hapo kidogo tunapata shida. Tunaomba mtusaidie kwamba ni nini kinachoendelea. Unilever wamepata mara mbili bonus wakijipa heko kwa ajili ya chai hii. Kwa hiyo hatuamini kabisa kwamba ni tatizo la kwamba ni tatizo la chai. Tunajua tu kwamba labda sisi tunapigwa. Mwenzetu akishachuma chai akienda huko hakuna anayejua hata chai inaenda wapi, pesa zile zinaenda wapi. Lakini tumekuwa watumwa, tunachuma chai, tunatengeneza, magari yanatoka, pesa hairudi kwetu.
Kuhusu kadhia hiyo, viongozi wa kiwanda hiki wanatoa ufafanuzi ni kipi hasa kimepelekea kuwapo kwa madai hayo.
Upande wa kampuni kwa kweli unajaribu kusukuma gurudumu kama lilivyo. Tatizo la kampuni yetu ni kwamba sisi pia tuna madeni ya nyuma, tuna sekta tofauti tofauti nazo zinadai. Kwa hiyo unakuta kile unachokipata kwa kama umefanya mauzo mara moja, hiyo hela unatakiwa ugawe wafanyakazi, hiyo hela ugawe kwa mdeni, inagawiwa kwa sehemu nyingi na nyingi. Kwa hiyo ndio maana unakuta mishahara inachelewa.
Na hii changamoto ukiangalia toka 2019 ndipo pale tatizo lilipoanza, na mpaka sasa average ya kwa mfano mwezi wa 5 average ya selling price tumeuza average ya senti 0.67, wakati operation cost ilikuwa ni 1.37. Sasa unakuta kuna gap kubwa sana.
Mara baada ya kusikiliza malalamiko ya wafanyakazi hao wa kiwanda cha chai Luponde kinachomilikiwa na kampuni ya DL, ndipo mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa akatoa maelekezo ya serikali.
Ninaongea na mkuu wa mkoa aongee na wizara. Ndani ya siku 4 wizara hiyo imekuja hapa kutoa majibu, aidha tunasuka au tunanyoa. DL anaondoka kwa sababu wananchi wanataka jibu hili moja. Kama huyu mtu DL ameshindwa, atuachie viwanda vyetu, lakini namtaka aje mara moja atatue changamoto. Kama hatoweza, wizara itakuja hapa itatoa maamuzi ya mwisho, kwa sababu hili zao la chai ni zao la kimkakati katika nchi yetu.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma, Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tobias Andengenye amewatoa wasiwasi wananchi juu ya uwepo wa volkano katika kijiji cha Pamila. Akizungumza na wanahabari, Andengenye ameeleza kuwa eneo hilo lenye ukubwa wa takriban mita 50 na matokeo ya msuguano wa mimba uliotokeza aina ya volkano yenye mchanganyiko wa mchanga na maji. Taarifa zaidi na Isaac Aaron Isaac.
Tukio la kutokea kwa tope la ujiuji ambalo lilitokea katika shamba la mkazi kijiji cha Pamila, kata Matendo, halmashauri ya Kigoma, limekuwepo kwa takribani mwezi sasa. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amesema taarifa ya awali ya wataalamu wa miamba inaeleza eneo hilo au volkano hiyo haina madhara kwa viumbe hai, hivyo wananchi hawapaswi kuwa na taharuki kuhusiana na eneo hilo.
Lakini kwa sasa hivi tuna imani kwamba pengine lilikuwa si jambo ambalo ni la kuchukua muda mrefu, na kwa sababu halina madhara makubwa so far, tahadhari yetu tuliyoichukua ni ya kutoa maneno na hatuja cordon lile eneo, lakini tumetoa tahadhari kwa watu ili wasiende kwenye hilo eneo pending taarifa zaidi za wataalamu ambazo zikituonyesha kwamba ni rafiki, watu hawawezi kukatazwa kupita hata kama kutakuwa na hali hiyo ikiendelea.
Awali wakazi wa eneo hilo wametoa maoni tofauti kwa kudai mmiliki wa shamba alikuwa ametengeneza bwawa la samaki ambalo siku kadhaa nyuma kabla ya tukio hilo wote walikutwa wamekufa.
Jana nilifika kwenye eneo husika, kajaribu kuuliza mmiliki wa eneo hili kuwa ni kipi kilichojiri mpaka ninakuwa hivi. Mwanzo alikuwa amechimba kisima cha samaki. Ndio. Baada ya kuwa amechimba kisima cha samaki akaweka samaki wake pale, lakini hawakumaliza kama siku mbili siku tatu, akakuta wanaelea wamekufa. Yeye ikatokea sintofahamu, maybe labda wameweka sumu kwenye kisima chake. Lakini baada ya siku tatu siku ngapi ikatokea kichuguu kwenye kisima kile. Kile kichuguu kimeendea kinakuwa, na yeye ule fugaji akaahirisha kwa sababu mazingira tena yalikuwa sio rafiki. Nafikiri kile kichuguu kimeendea kukua, matokeo yake au tukio lake lililotokea ndio kama hili, huu mlipuko unaofanyaje uliotokea.
Lakini kitaalamu hali kama hiyo inatokeaje?
Inasababishwa na kuwa na mchanga ambao umechanganyikana na maji ambao upo chini ya ardhi, na ule mchanga unapopata upenyo unapakiwa na pressure ya layer ya juu iliyoko juu ya huo mchanga, inaweza kusababisha ikapanda kama eruption. Na ndio maana ukiangalia center pale ambapo eruption inatokea, maji bado yanaendelea kutoka.
Sasa tahadhari kwa watoto, hata kwa wazee na vijana wengine wako hapa. Sisi tunaendelea kulifanyia utafiti zaidi kupitia kwa mtaalamu.
Taarifa ya mkuu wa mkoa wa Kigoma imeeleza utafiti zaidi unaendelea kufanywa ili kutambua kama iwapo kutakuwa na madhara yoyote ambayo kwa sasa bado hayajajitokeza.
Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amewaapisha mawakili wapya 555 na kufanya jumla ya mawakili nchini kuwa 12,471, huku akiwataka mawakili nchini kuzingatia maadili ya kazi kufuatia ongezeko la malalamiko ya wananchi juu ya vitendo vya ukiukwaji wa maadili vinavyofanywa na baadhi ya mawakili nchini. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi ambayo inasomwa studio na Kamila Mbwana.
Profesa Juma amewaapisha mawakili hao leo jijini Dar es Salaam ikiwa ni sherehe za 70 tangu kuanza kufanyika, ambako katika mawakili hao wapya wanawake ni 225 huku wanaume wakiwa 320.
Taaluma ya uwakili ni maadili ndiyo yatadumisha taaluma ya wanasheria, na kwa bahati nzuri kila taaluma au kila chama, kwa mfano chama cha mawakili wa Tanganyika, mna kanuni zenu za kusimamia maadili, na ninaomba sana hizo kanuni ndio ziwaongoze katika shughuli zenu za kila siku. Mnakumbuka wale ambao mlifika mbele yangu, niliwauliza swali moja kuhusu maadili na nikawauliza, je, mnafahamu kanuni iliyotungwa maalum ya kuwawezesha chama cha wanasheria Tanganyika kujisimamia kwenye maadili?
Kwa upande wake, msajili wa Mahakama Kuu nchini Tiganga Tengwa amesema mawakili hao wapya wamekuwa ni wa kwanza kufaulu wote 555 mtihani wa ana kwa ana na Jaji Mkuu wa Tanzania, huku akiainisha kuwa jopo hilo limeendelea kuongeza idadi ya mawakili kutoka ile ya zamani ya mawakili 11,916 na kufanya idadi yao sasa kufikia 12,471.
Wengine baada ya kujiunga na kozi hiyo walipitia shule ya mafunzo ya sheria kwa vitendo, na baadhi ambao ni wachache walifanya na kufaulu mtihani wa kujipima kwenye Baraza la Sheria nchini. Pia wapo wale wachache waliopata nafuu ya kutokuhudhuria shule ya sheria kwa vitendo. Kwa ujumla wao, nyaraka na maombi yao yalipitiwa na kuhakikiwa na Baraza la Elimu ya Sheria Katika hilo napenda nilipongeze Baraza la Elimu Sheria kwa kazi kubwa walioifanya.
Naye rais wa chama cha mawakili Tanganyika TLS Harold Sungusia amesema changamoto ya maadili kwa mawakili inatokana na namna mtu alivyokuzwa, huku akiainisha kuwa chama hicho kitaendelea kuchukua hatua dhidi ya mawakili na wanasheria wanaokiuka maadili.
Katika taaluma yetu, swala la maadili ni swala muhimu sana, kwa sababu taaluma yetu inahusisha haki za watu. Huwezi kutetea haki kama wewe mwenyewe hutendi haki. Kwa hiyo swala la maadili tunalipa umuhimu mkubwa sana kwenye tasnia yetu ya sheria, na maadili hayo yanaenda na nidhamu. Usipokuwa na nidhamu, huwezi kuwa mwanasheria mwenye tija katika tasnia yako.
Jopo hilo limehusisha pia mahakimu ambao wameapishwa kufanya shughuli za uwakili, huku pia mahakama ikiwataka majaji kuanza kuwawajibisha mawakili wanaokiuka maadili na kanuni ya kazi zao.
Uelewa mdogo wa wananchi kuhusu masuala ya bima mkoani Katavi umepelekea mamlaka ya bima Tanzania kuanza utaratibu wa kujenga ofisi ya kanda hiyo itakayohudumia mikoa ya Katavi, Rukwa na Kigoma. Neema Hussein anayo taarifa zaidi.
Baadhi ya wananchi mkoani Katavi wamesema hawana uelewa kuhusiana na masuala ya bima, hivyo wameomba elimu ya masuala ya bima itolewe mtaani.
Sina uzoefu mzuri wa bima, yaani huwa nasikia sikia, lakini uelewa mzuri kwenye bima sina.
Swala la bima nafahamu yani vitu vidogo sana kama hivyo yani tunavyosema kwenye mambo ya afya, lakini yani ile kwamba kwa ndani kabisa, yani kwa chimbuko la ndani kabisa, hapo sijafuatilia, yani bado sijafahamu.
Kuhusiana na bima kiukweli sielewi chochote. Ya afya najua ni kwa ajili ya kwa afya yangu mimi mwenyewe binafsi, sababu bila hiyo bima ya afya sidhani kama naweza nikapata matibabu.
Naye meneja wa bima kanda ya Ziwa Tanganyika Kurenje Mbura amesema mpango walionao ni kuanza kutoa elimu kwa wananchi kupitia majukwaa mbalimbali, huku kamishina wa bima Tanzania Dr. Baghayo Saqware akidai uwepo wa ofisi hizo utasaidia wananchi kuondokana na changamoto ya kwenda kupata huduma katika kanda ya Magharibi.
Kikubwa ambacho tumekigundua, bado uelewa uko chini, na ndio sababu hata watu wengi bado hawajachangamkia fursa za kibima. Tayari tumeshakutana na baadhi ya viongozi akiwemo mkuu wa mkoa mwenyewe, akiwemo rasi, wakuu wa idara mbalimbali, katika kuhakikisha wao kwanza wanapata uelewa wa bima kabla ya kuanza kuwafikia wananchi kupitia majukwaa mbalimbali, ambao sasa hiyo kazi rasmi tunaweza tukasema tunaianza katika mwaka huu wa fedha.
Katavi ni mkoa wa kimkakati, kuna bandari zinajengwa hapa, bandari kavu ya Kalema, lakini tunaona vile vile tuliona kwamba mwamko wa watu wa kanda ya Ziwa Tanganyika haukuwa mzuri ukilinganisha na mikoa mingine. Tuna kazi ya kuhakikisha kwamba wananchi wa kanda hii wanatumia fursa ya kuwepo mamlaka hapa kujiunga na kutumia huduma na bidhaa za bima.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amewataka wananchi kutumia fursa ya uwepo wa ofisi za bima kupata elimu ya masuala mbalimbali ya bima, ikiwa ni pamoja na kutatua changamoto pindi wanapopatwa na majanga.
Niwataka watumie fursa hii vizuri katika kujielimisha na kutumia huduma za bima, sababu wote tunafahamu kwamba bima ni kinga, na hasa kwa hilo ndio linafahamika kwa upana zaidi kwamba ni kinga ya janga lolote ambalo linaweza kukukuta bila kutarajia, na ukajikuta labda ulikuwa juu, ulikuwa katikati, ukajikuta kama umeporomoka, umerudi kwenye sifuri.
Aidha, mamlaka ya bima Tanzania inatarajia kuanza ujenzi wa ofisi za kanda kwa mwaka wa fedha 2025 2026.
Tanzania imekuwa kinara katika programu ya kizazi chenye usawa ambapo inachaguliwa kuingia katika bodi ya shirika la Umoja wa Mataifa linalohusu wanawake UN Women kati ya nchi 7 duniani zilizochaguliwa kuingia, huku Tanzania na Afrika Kusini zikiwa nchi pekee za bodi hiyo kutoka bara la Afrika. Rachel Chacha ameandaa taarifa zaidi ambayo inasomwa studio na Nancy Ibrahim.
Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Maliasili na Utalii Angellah Kairuki ambaye pia ni mwenyekiti wa Kamati ya Taifa ya Ushauri wa Utekelezaji wa Ahadi za Nchi katika Jukwaa la Kizazi cha Usawa, wakati akizungumza kwenye mkutano wa Afrika wa Jukwaa la Wanawake Viongozi African Women Leaders Network AWLN, ambapo huungana kujadili masuala mbalimbali ili kuendeleza malengo ya jukwaa hilo. Amesema kupitia jukwaa hilo wizara zote zinatakiwa kutekeleza afua husika zinafuatiliwa, akitolea mfano Wizara ya Nishati ambayo inatakiwa kutekeleza upatikanaji wa umeme vijijini, Wizara ya Mawasiliano kuhakikisha kila Mtanzania anaweza kupata mawasiliano, Wizara ya Maji, Wizara ya Fedha kuhakikisha mitaji inapatikana kwa unafuu, na Wizara ya Kilimo kuhakikisha upatikanaji wa mbegu, pembejeo, viuatilifu kwa wanawake, vijana na makundi mengine, na masoko kupitia teknolojia.
Kama Tanzania tumekuwa tukishiriki katika kutoa ripoti mbalimbali. Huu ni mwaka wa tatu sasa, mwezi huu Julai inafika mwaka wa tatu programu hii ya Jukwaa la Kizazi Chenye Usawa, na ni programu ya miaka 5 itakayokamilika mwezi Julai mwaka 2026. Lakini bahati nzuri na taarifa njema katika mpango huu na haswa eneo letu hili la pili la haki na usawa wa kiuchumi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yeye ni kinara duniani katika eneo la pili hili la haki na usawa wa kiuchumi. Lakini wote mtakuwa pia mmeona namna ambavyo yeye kwenye eneo lake, namna ambavyo amelitendea haki. Nikitolea tu mfano katika masuala mazima ya ugunduzi na ubunifu, ushiriki wa watoto wa kike katika elimu ya sayansi, katika elimu ya uhandisi, katika teknolojia, lakini ushiriki wa watoto wa kike katika hisabati. Mmeona ndani ya muda mfupi pia alivyofanya nchi tukajiunga katika mpango huu wa Generation Equality. Kuna shule moja ya sayansi kila mkoa.
Naye Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Saada Mkuya ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar bajeti yake ya mwaka 2024-2025 yenye thamani ya shilingi trilioni 5.1 imezingatia masuala ya kijinsia kwa kutenga asilimia 1.15 sawa na shilingi bilioni 59 kwa ajili ya uwezeshaji kiuchumi, hususan katika makundi ya wanawake katika wizara tano visiwani humo.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo kwa askari wa kike ukanda wa Afrika IAWP ambayo inaendelea Abuja nchini Nigeria amesema mafunzo hayo yatawasaidia kujifunza mbinu za kukabiliana na watu wenye changamoto ya afya ya akili. Kutoka Abuja nchini Nigeria, taarifa hiyo inasomwa na Nezia Masinde.
Akiongea mara baada ya mafunzo hayo leo jijini Abuja, naibu kamishna wa polisi DCP Mwamini Lwantale amesema mafunzo hayo yamewaongezea maarifa katika utendaji wao wa kazi za kila siku, ambapo amebainisha kuwa mafunzo hayo yamekuja wakati sahihi. DCP Mwamini amebainisha kwamba kutokana na changamoto kubwa iliyopo ya afya ya akili kwa baadhi ya watu, mafunzo hayo yataleta mchango mkubwa kwa Tanzania, hususan ni kwa jeshi la polisi na wananchi kwa ujumla.
Afya ya akili kama tunavyojua siku hizi imekuwa ni tatizo la kitaifa hata katika majeshi na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo leo katika masomo ya leo tumepata uelewa zaidi ambao sisi kama jeshi la polisi hasa maafisa na askari wa kike itatusaidia katika kuielimisha jamii. Kama inavyofahamika, jeshi la polisi sisi tunahusika zaidi na jamii, kuanzia askari wenyewe, lakini na jamii yote inayotuzunguka.
Kwa upande wake, Staff Sergeant wa polisi kutoka nchini Tanzania, Kastara Mori, amesema mafunzo aliyoyapata yameongeza mbinu ya namna ya kutekeleza majukumu yao, hususan katika kutoa huduma kwa watu wenye changamoto ya afya ya akili.
Siku ya leo tumeendelea kujifunza mafunzo mbalimbali likiwemo somo la afya ya akili. Na somo hili tunashukuru tumejifunza vizuri kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikuwa tuvifahamu wametuongezea katika somo hili la afya ya akili kuzingatia kwenye utendaji wetu wa kazi ndani ya jeshi la polisi. Tunamshukuru mtoa mada ametuongezea vitu vingi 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 ambavyo vitu hivyo sisi vitatusaidia kwenye utendaji wetu.
Naye mkaguzi mkuu wa polisi kutoka nchini Ghana, CI Beatrice Nemazi, amesema kuwa amefurahi kuwepo katika mafunzo hayo ambayo yanakwenda kuimarisha changamoto za watu na watoto wenye changamoto za afya ya akili, huku Sergeant wa polisi Happy Bundala akisema jamii itegemee kupata msaada mkubwa kutoka kwao kutokana na mafunzo hayo.
Ofisi ya serikali ya mtaa wa Jogoo iliyopo Mbezi Juu, manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imeendesha zoezi la kugawa sare za shule kwa wanafunzi wanaotoka kwenye kaya zenye uhitaji wa kaya na kaya masikini. Mwanahabari wetu Mrisho Mapeo ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi hilo la kugawa sare za shule kwenye kaya zenye uhitaji, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Jogoo Mark Noel Muro amesema lengo la kugawa sare hizo ni kuunga mkono mpango wa elimu bila malipo unaotekelezwa na serikali ya awamu ya sita, hivyo amewataka wadau wa maendeleo kuunga mkono mpango huo.
Katika jitihada za kumuunga mama dokta wetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan elimu bure, tumeona sisi serikali ya mtaa kama viongozi aliotupa zamana ya huku chini kabisa ambako ndo serikali inakuanzia, ni lazima tuende na zana yake elimu bure. Sasa inapokuwa kuna elimu bure, sisi viongozi wa ngazi ya chini kabisa ambao tunadili na wananchi wa chini kabisa tunakutana changamoto nyingi ambazo katika zana elimu bure inatakiwa sapotiwe ili tuweze kufanikisha zana ya rais wetu ya elimu bure. Ndio sababu umeona tunagundua pengine wanafunzi wanakosa masomo saa nyingine kwa kukosa uniform. Tukizingatia tu juzi tuligawa madaftari na kalamu pamoja na taulo za kike.
Kwa upande wao viongozi wa Chama cha Mapinduzi walioshiriki zoezi hilo akiwemo John Lazaro, mwenyekiti wa UVCCM tawi la Jogoo, na Mwanahamisi Mgaya, mwenyekiti wa UWT tawi la Jogoo, wamesema ni muhimu jamii kushirikiana na serikali kutatua changamoto mbalimbali za jamii ikiwemo suala la elimu.
Mshukuru mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa na uongozi kwa ujumla, wanafanya kazi vizuri na chama, ndio maana chama tuko hapa. Napenda kumshukuru mwenyekiti kwa moyo ambao ameuweka kupitia kauli ya Mama Samia kutoa elimu bure kwa wanafunzi, lakini pia mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa ameona kwamba sawa mama anafanya, lakini na mimi naomba nimsupport. Ametoa uniform, mwanzo alitoa madaftari, lakini leo ameamua kuwasupport wale wazazi ambao hawana uwezo, kawashonea wanafunzi uniform. Tunaamini vijana wetu wataenda kusoma vizuri na kesho kutwa tutakuja kumpata Mama Samia Suluhu Hassan.
Tulivyogundua ni kwamba wazazi wengi wanao uwezo na wengine hawana uwezo, lakini kwa kuliona hilo, mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa akaona leo hii awasaidie wale ambao hawana uwezo kwa kuwapatia watoto wadogo uniform za kuendea shule. Maoni yangu ni kwamba nilikuwa naomba watu wote wenye uwezo, wanaojiweza waweze kufanya kama mwenyekiti.
Na baadhi ya wanafunzi walionufaika na fursa hiyo wameshukuru uongozi wa serikali ya mtaa huo wa Jogoo kuwawezesha kupata sare za shule na kuitaka jamii kuiga mfano huo ili kumaliza changamoto za upatikanaji wa elimu. Ofisi ya serikali ya mtaa huo wa Jogoo imejiwekea utaratibu wa kila mwaka kugawa vifaa vya shule pamoja na sare za shule kwa wanafunzi waishio kwenye kaya zenye uhitaji, ambapo hivi karibuni iliweza kugawa vifaa vya shule ikiwemo madaftari na taulo za kike.
Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari, na sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea na taarifa yetu ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
NMB yatambua ukwasi wa kukopesha hadi shilingi bilioni 515 kwa mkupuo mmoja.